Sasa kwa siku ya leo bwana, kutakuwa na mambo mawili. Kutakuwa na mambo mawili na tutakuwa na vipengele viwili, ambapo kipengele cha kwanza atakuwepo hapa mtaalamu anaitwa Joseph Kajigiri kutoka pale Waberoya, atazungumzia ugonjwa wa kifua kikuu. Ehe, lakini pia kipengele cha pili niko hapa na madaktari kutoka pale mkoani. Huyu ni Nasolo Kitapondya. Ehe, kipengele cha pili yupo na dada hapa, baadaye hapo nitakujuza, anaitwa Esther Jacobo ambaye watasikika hapa kwenye Afya Zone. Na bila kupoteza wakati, basi tuanze moja kwa moja kuzungumzia ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini sijakusahau sana msikilizaji ambaye wewe ni mwanajumuiya katika kipindi hichi na unayo nafasi ya kushiriki na sisi. Nafasi pekee ya kushiriki, tuma ujumbe wako mfupi 0746 11 22 35. Hapo uliza swali, toa maoni yako, lakini pia utapata nafasi ya kupiga simu 0782 61 11 78. Utauliza swali lako hapo. Kwa sasa hivi unayo fursa ya kutuma ujumbe mfupi tu, lakini hapo baadaye pia utapata nafasi ya kupiga simu yako. Na nimkaribishe mgeni wangu hapa Joseph Kajigiri kutoka pale Waberoya Kliniki aanze kukuelezea na kudadavua vizuri kabisa ugonjwa wa kifua kikuu. Karibu sana.
Asante mtangazaji, habari za jioni, za asubuhi.
Nzuri.
Afya yako.
Ni nzuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Kumbuka msikilizaji wa kipindi cha Afya Zone, kinapozungumza juu ya afya, tunazungumzia juu ya umuhimu wa kuwa na afya bora yenye mafanikio tele. Na afya, kumbuka kwamba ndio mtaji, na unapokuwa na afya bora, maanake ni kwamba kila taasisi na kila shughuli zinaweza zikaenda, lakini afya yako inapotetereka, mambo mengi hayawezi kwenda. Na hakuna, kumbuka kwamba hakuna taasisi duniani ama serikali duniani inaajiri watu wagonjwa wagonjwa. Taasisi zote duniani zinashughulika kwa ajili watu ambao wana afya bora. Kwa hiyo afya yako ndio mtaji na ndio maisha. Sasa tunapozungumzia juu ya kifua kikuu, kifua kikuu ni moja ya ugonjwa ambao unaweza ukaukinga, unaweza ukaudhibiti na unaweza ukatibika vizuri bila shida yoyote. Waingereza wanaita tuberculosis. Sasa tunapozungumzia juu ya hii tuberculosis, yani ugonjwa wa kifua kikuu, ni moja ya ugonjwa unaotatiza jamii kubwa ya binadamu kote ulimwenguni. Kwa wazungu wanaugua, Waafrika wanaugua.
Ndiyo.
Na kwa sababu ugonjwa huu wanaugua Waafrika kwa wazungu, na ni ugonjwa ambao upo katika jamii zetu na katika maisha yetu. Nini vinasababisha ugonjwa huu wa kifua kikuu kuweza kupatikana? Je, ugonjwa wa kifua kikuu husababishwa na kitu gani? Watafiti wanasema kwamba ugonjwa wa kifua kikuu husababishwa na bakteria wanaojulikana kama microbacteria, ambao hawa baadaye hao microbacteria tuberculosis. Kuna aina nyingi za hawa bakteria. Jamii ya microbacteria kama ninavyokuelezea kwamba wako aina nyingi, lakini ugonjwa wa kifua kikuu unaweza kuathiri mapafu, mishipa ya fahamu na mifupa, mfumo wa mzunguko wa damu na ngozi. Na utasikia kuna mtu anakuambia kwamba una kifua kikuu, una shida ya bakteria hawa wanashambulia kwenye mfumo labda wa ngozi, wanashambulia labda kwenye mifupa, wanashambulia kwenye mapafu. Kwa hiyo unaposhambulia wengi unakuta dalili za kwanza unakuta zinajitokeza, ambazo moja inakuwa ni kikohozi, lakini pia na zingine unakuta kwamba ni mtu kupata shida kwenye mfumo wa ngozi. Hawa bakteria wanaposhambulia mfumo wa ngozi wanaweza kusababisha mtu kuishiwa nguvu na kuweza kuwa na shida za magonjwa katika mfumo wa mwili. Kuna aina ngapi za ugonjwa huu? Watu wanasayansi wanasema kuna aina kuu tatu za kifua kikuu. Active tuberculosis hutokea pale ambapo bakteria waliopo mwilini wapo hai na kinga ya mwili imeshindwa kuwadhibiti. Hawa bakteria wanaweza wasisababishe madhara yoyote. Watu hawa wanaweza kupata tatizo hili kuambukiza mtu yoyote. Kifua kikuu kwa njia ya kuvuta pumzi, kama mtu anakohoa mara kwa mara ama kupata vikohozi vya mara kwa mara unapokaa naye karibu, au kulala na mtu mwenye tatizo hili la kifua kikuu, unapokuwa unamuuguza unapaswa uwe na tahadhari naye. Na mtu huyu anapokuwa anapata tatizo la kikohozi cha mara kwa mara, anaweza kusababisha kuambukiza labda familia nzima. Na
Kwa maana hiyo pia huu ugonjwa unaambukizwa kwa njia ya hewa.
yes, kwa njia ya hewa.
Ni kama ilivyo corona, kama ilivyo mafua, unaweza kuambukiza watu wengine, na ndio maana huwa tunashauri ya kwamba ukiwa na ugonjwa huu ni vizuri uvae barakoa ama udhibiti kinywa chako wakati wa kukohoa kwa kutumia kuziba mdomo wako ili usikohoe na kutawanya wale bakteria kwa watu wengine. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya shida hii kwamba inaweza ukatawanya ugonjwa huu kwa watu wengine na watu wengine wakaathirika na wakaambukizwa. Lakini pia mazingira machafu yanaweza kusababisha kupata ugonjwa huu, na kwa mfano mtu unakula vyakula duni. Tunapozungumzia vyakula duni ni vyakula vile ambavyo havina vinilishe. Vyakula ambavyo havina vinilishe ni vyakula vya aina gani? Ni vyakula vile ambavyo vimeondolewa vinilishe, vinasababisha kinga ya mwili ku step down. Kwa hiyo kinga ya mwili inaposhuka chini inasababisha wewe ushambuliwe kwa urahisi na magonjwa. Lakini kinga ya mwili inaweza ikadhibitiwa kwa kutumia vyakula ambavyo vina vinilishe vyenye virutubisho. Kwa mfano kula mboga za majani kwa wingi ambazo zimepikwa kwa dakika 4 mpaka 5. Si unapika mboga za majani mpaka zinaiva, zinageuka, zinakuwa na rangi ya kahawia, utafikiri tumbaku. Ukipika mboga za majani pika kwa dakika 4 au 5, unapokula usikie kwechu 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 kwechu. Hii ni dalili inaonyesha kwamba unakula mboga ambazo zina hamirojo, mboga ambazo zina vinilishe, mboga ambazo zinaweza kutengeneza mfumo wako wa mwili kuendelea kuwa imara. Lakini sio unakula chakula ili mradi tu chakula, kula chakula bora ili kuweza kuimarisha kinga ya mwili wako. Hii ni moja ya kudhibiti njia ya ugonjwa huu ili usiweze kukupata kwa urahisi. Lakini ugonjwa huu unaposambaa mwilini, mara nyingi hii hutokea pale ambapo kinga ya mwili imepungua, na ndio maana nimekuambia kwamba ni vizuri kula vyakula vinavyoweza kuongeza kinga ili kudhibiti tatizo hili la ugonjwa huu usiweze kuambukiza wengine na wewe mwenyewe usiweze kukushambulia zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unakula vyakula ambavyo vinakusababishia kuwa na kinga yako kuwa chini, maana yake ni kwamba ni vyakula, kwa mfano vyakula vyote vilivyokobolewa, mimi huwa siamini kama vina viinilishe. Yaani kwa mfano mtu anayekula sana wali, mtu anayekula sana sembe, mtu anayekula sana chapati, mtu anayekula sana mandazi, mtu anayekula sana mikate, mtu anayekula sana vitumbua, huyu hata vijana wengi nimekuwa nikifundisha sana kwamba unapokula vyakula hivi haviwezi kuwa utengeneza kinga madhubuti ndani ya mwili wako. Vinaondoa kinga madhubuti, vinatengeneza maambukizi kwenye kwa magonjwa ya mwili, kwamba mwili uwe rahisi kunasa magonjwa na iwe rahisi kuugua. Ndio maana unakuta kwamba mtu anakuambia ninauma vidonda vya tumbo, ninauma tatizo la kukosa choo, constipation inanisumbua. Kwa nini? Kwa sababu ya kula vyakula vilivyokobolewa ambavyo vikiingia ndani ya mwili vinakuwa kama plastiki, haviyeyuki, havitengenezi mzunguko wa damu kuwa katika standard inayohitajika. Kwa hiyo unakuwa unajiweka kwenye hali ya hatarishi wewe mwenyewe. Lakini pia kukaa mazingira machafu, kwa mfano unakuta kwamba mtu kitanda chako huoshagi nguo, hufui nguo za kulala mara unaweza ukawa na vidonda vya tumbo vikakusababisha kwamba utumbo wako, kwa sababu umeshindwa kuwa na mucus kule ndani, umekuwa na michubuko, unaweza ukakohoa damu au ukaharisha damu. Sasa sio tuberculosis hiyo. Hiyo sio ugonjwa wa nani, sio dalili za ugonjwa wa kukohoa huko kwa kifua kikuu.
Kifua kikuu.
Kifua kikuu kinaweza kusababisha kikohozi cha muda mrefu, yaani kukohoa kwa muda mrefu, halafu pia wakati huu ugonjwa unapokuwa umeupata, unaweza pia ukawa unaupata ukasababisha homa za mara kwa mara, kupungua hamu ya kula, kupungua uzito kwa 10% mpaka 20%, kutokwa na jasho kwa wingi wakati wa usiku, uchovu wa mara kwa mara, maumivu makali ya kichwa, maumivu ya kifua, kupumua kwa shida. Lakini ili uweze kujua kwamba kweli una kifua kikuu, nini ufanye? Ziko hospitali zetu hapa Tanzania sehemu nyingi, hata mitaani kwako unakokaa inawezekana kuna hospitali jirani. Ukiwaona madaktari hapo watakushauri na kuonyesha nini cha kufanya kwa ajili ya tatizo hili la kifua kikuu. Kwa hiyo ukifika hospitalini itakusaidia sana kuweza kuprove kwamba ni nini kinachokusumbua na ni nini kimesababisha. Itakusaidia sana. Vipimo vipo vingi vinavyoweza kutumika kupima kwa ajili ya kugundua kama una shida ya kifua kikuu. Na kwa serikali yetu kuna tiba na pia kuna kinga. Unaweza kukuta kwamba unakaa mazingira ambayo ni hatarishi, ambayo unaweza ukapata hii tuberculosis. Kuna sindano za kinga ambazo ukienda kule hospitalini unaweza ukadungwa hizo sindano zikakutengenezea mazingira ya kuwa safe ama kuwa na ulinzi kwa kujilinda na shida hiyo. Lakini pia ugonjwa huu wa kifua kikuu unapokuwa umeshapimwa ukagundulika unao, kwenye tiba lishe, sisi watu wa tiba lishe hatushughuliki na tiba za kizungu. Tiba za kizungu huwa tunashauri mtu kama ameshaanza anaweza kaendelea na ile, lakini akitumia tiba lishe ya kwetu huwa ni mwezi mmoja tu mgonjwa anakuwa amepona kabisa. Kwa Kwa mfano tibalishe, kwa mfano ukifika pale Waberoya Kliniki ambapo mimi natokea kama mtabibu wako Joseph Kajigiri, ni na huduma hii ya kushughulika na shida ya watu wenye shida ya kifua kikuu kwa 100% ambayo unakuta kwamba kuna virutubisho ambavyo vimefanyiwa utafiti na uchunguzi wa hali ya juu, kama ile ninayoitangaza mara nyingi inaitwa Hope Juice, yani juice ya matumaini. Imekuwa msaada mkubwa sana. Wanasayansi wa chuo kikuu cha Ayurveda kule India na wanasema kutokana na kwamba juisi hii ina kitu kinachoitwa caplor, ina kitu kinachoitwa flavonoids, ina kitu kinachoitwa gallic acid. Wanasema hizo zina uwezo mzuri wa kupambana na bakteria wanaotokana na tuberculosis au na shida ya kifua kikuu. Kwa hiyo nikukaribisha sana msikilizaji wangu, kama utatembelea kwenye kituo chetu cha Waberoya Clinic kuanzia kesho asubuhi, tunakuwa pale kwa ajili ya kukuhudumia wewe kwa ajili ya kuweza kudhibiti tatizo la ugonjwa huu kwa muda mfupi sana. Yaani ndani ya mwezi mmoja unakuwa umepona kabisa. Na mimi nitakushauri tu urudi hospitalini ulikopimwa na kukuta una tatizo, ukapime uone kama tatizo lako bado lipo au limekwisha. Kwa hiyo namba mbili, pia tuna kirutubisho kinachoitwa Omega 5. Omega 5 ni mmea mmoja ambao kisayansi unaitwa Erythrina abyssinica. Umefanyiwa utafiti na uchunguzi katika chuo kikuu cha Maiduguri kule Nigeria. Wamegundua kwamba una alkaloid na saponizi ambazo zinapambana na tuberculosis. Lakini kumbuka kuna mmea maarufu sana ambao unaitwa Hypoxis hemerocallidea. Wanasayansi wanasema kwamba zile alkaloid zilizomo ndani, kuna sterols na sterorin zilizomo ndani ya Hypoxis hemerocallidea, wanasema inapambana vizuri sana na tuberculosis na inaponyesha vizuri tatizo la tuberculosis. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba na hiyo mimea yote inapatikana pale Waberoya. Inapatikana pale, unaweza ukatembelea pale. Kwa dakika mbili hizi zilizobaki, labda kama kuna mtu ana swali au mtangazaji una swali, unaweza kuniuliza. Yeah.
Ehe, sawa. Zikiwa dakika 22 zimesonga toka ilivyotimu saa 3 kamili. Ni kabla sijakuuliza swali nimkumbushe tena msikilizaji hapa 0746112235 ndio namba ya kutuma ujumbe wako mfupi kuuliza swali ama kutoa maoni kuhusiana na hiki ambacho umekisikia mpaka sasa. Na swali langu sasa, hivi ugonjwa huu wa kifua kikuu ama TB unawapata hasa watu wenye umri gani?
Ugonjwa huu hauna umri. Unaopata kuanzia ukiambukizwa, hata ukiwa mtoto utakusumbua, hata ukiwa mkubwa utakusumbua, hata ukiwa kijana utakusumbua, kwa sababu wenyewe unaambukiza kwa njia ya hewa. Kwa hiyo wenyewe huwa hauchagui umri. Ili kinachojaliwa sana ni kinga ya mwili iko madhubuti kiasi gani cha kupambana na wale bakteria, kuzuia kwamba wasikuathiri wewe. Kwa hiyo kinga, Shirika la Afya Ulimwenguni linasema kwamba, Shirika la Afya Duniani linasema inapendekeza wagonjwa wote wa tatizo hili la kifua kikuu watibiwe mapema. Sasa kuna tiba ambayo wanaipendekeza hapa, wanasema ni ya miezi 3, inatolewa kwenye mahospitali yote duniani kote. Inatolewa. Na ndio maana nikakwambia kwamba kule ukianza, mimi simkatazi mgonjwa aache zile. Kwa mfano sasa na wagonjwa wa kisukari. Wagonjwa wa kisukari wakija pale hospitalini kwangu, namwambia kwamba wewe si hizi unakunywa asubuhi saa 2 labda kidonge kimoja, ndio. Sasa wewe kunywa ya kwangu hii baada ya saa 1 ile kunywa ile, au tangulia ya kwangu au tangulia ile. Halafu nenda kwa wiki nzima, daktari wako akienda kupima kama ni tatizo lako la sukari, anapozidi kuona sukari yako inazidi kurudi kwenye nomo na ile kongosho yako inazidi kuimarika, maana atafika mahali atakwambia punguza zaidi au simama kutumia dawa zake za kizungu.
Sawa, basi nikushukuru sana kwa ufafanuzi huo, kwa sababu muda nao unakimbia kweli kweli, ili niweze pia kuwapatia nafasi madaktari kutoka pale mkoani. Asante sana. Lakini msikilizaji, kama ambavyo umesikia hapo, kifua kikuu kinatibika, lakini dalili zake pia utakapoziona unakohoa sana, unakohoa mpaka damu inatoka, basi ni muhimu kuwahi katika kituo cha afya ili uweze kupatiwa matibabu na uweze kuimarika kabisa. Asante sana Joseph Kajigiri kutoka pale Waberoya Kliniki, ambapo msikilizaji amekuambia vizuri kabisa, kama endapo utakuwa na matatizo basi ni vyema ukafika pale. Ehe, kuna swali hapa kabla hujatukimbia. Huyu anasema anaitwa Sebastian Paul, anasema na ujumbe wake kidogo hapa umekimbia. Okay. Huyu hapa anasema anaitwa Sebastian Paul, anasema huo ugonjwa nifanyeje ili niepukane nao? Lakini msikilizaji hapa umeambiwa hakikisha unalala sehemu ambayo usafi uko vizuri kabisa, shuka zako zile hakikisha ni safi.
Yes.
Kama unakuwa unakohoa ama ukiona mtu anakohoa basi usikae naye karibu sana. Lakini kuna ujumbe mwingine hapa, anasema anaitwa Evodius Likasi, anasema samahani mwalimu na dada. Ehe, yeye shida yake ana kifua na hicho kifua kinambana akipigwa. Sasa hajamalizia, nadhani labda alikuwa anamaanisha kwamba akipigwa na baridi labda, kwa sababu ameishia akipigwa na.
Huyo anaweza kuwa na limonia ya kawaida, anaweza kuwa na shida ya mapafu. Akifika kwenye vituo vya afya anapimwa, atajulikana ni nini na anapewa tiba vizuri tu bila shida.
Sawa. Basi nichukue nafasi hii kukushukuru tena, lakini tupate pumziko fupi kidogo sana. Maneno ya wadhamini wetu hapa, tulipe bili, alafu tutakaporejea msikilizaji, basi tutaendelea na kipindi chetu na tutaendelea na kipengele cha pili ambapo utapata wasaa wa kuwasikiliza hapa madaktari kutoka pale mkoani wanakujuza kuhusiana na ugonjwa wa malaria. Wiki iliyopita tulikuwa naye hapa afisa afya ya mkoa, alizungumza kwa uzuri kabisa, lakini hii inajirudia tena kwa sababu tarehe 25 mwezi huu hapa itakuwa ni siku ya ugonjwa wa malaria duniani. Wiki ijayo tarehe 25, na mkoa wetu bwana unaongoza kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo naam, tumerejea tena hapa msikilizaji kuendelea na kipindi chetu ikiwa ni kipengele cha pili hiki saa 3:30 ama saa 3:30 sasa hivi sasa, na tuna nao hapa madaktari kutoka pale mkoani kama nilivyokuambia, kwa sababu tarehe 25 ndio siku ya ugonjwa wa malaria duniani na mkoa wetu wa Tabora bwana, maambukizi kitaifa. Hii si taarifa nzuri sana kiafya na kwa mkoa wetu pia. Sasa wako hapa, lakini kabla sijasonga mbele zaidi ni kujuza tu kwamba St. Mary's Mihayo Sekondari ambayo inapatikana hapa mkoani Tabora wanakutangazia wewe mdau wa elimu ama mzazi mlezi pia kuwa ukifika pale bwana, sasa hivi kuna programu ya Preform 5 kwa mwaka huu wa 2024 na hii inapatikana kwa kutwa na bweni kwa gharama nafuu sana. Taasisi zitakazofundishwa hapo ni PCM, PCB, CBG, PGM, HGL, HGK, HKL na HGE. Masomo yataanza tarehe 22 mwezi huu wa 4 mwaka 2024 hadi tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu hapa. Karibu Mihayo Sekondari, ujiandae vyema kwa kidato cha 5. Na kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 075581 2441, lakini namba nyingine ni 07 54825218 au 06 21910412. Unaambiwa elimu ni mwanga. Haya, wakati huo unaenda kupata elimu pale, basi afya pia ni muhimu. Sasa tuendelee na mambo yetu ya kiafya, ili afya yako ikiwa nzuri, ukipata elimu basi hata uko kwenye ajira yako utakuwa vizuri kabisa. Kuna bosi ambaye anavumilia magonjwa kila siku. Ehe, bila kupoteza muda, sijui nianze na nani hapa. Sawa, basi moja kwa moja nianze kumkaribisha Daktari Nasolo Kitaponta, Kataponta ama Kitaponta?
Kaponda.
Kaponta. Okay, asante. Ehe, niukaribishe moja kwa moja uweze kuzungumza na Mwana Tabora na kuhusiana na kampeni hiyo ama siku hiyo ya ugonjwa wa malaria, kwa sababu hii ni kama mara ya tatu kwa hapa Tabora kuzungumzia ugonjwa huu, kwa hiyo inakuwa inajirudia, lakini hii inajirudia msikilizaji, ili tu uweze kuelewa kile ambacho kinaendelea na uweze kujua ni namna gani utajikinga. Unaambiwa kinga ni bora kuliko tiba. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha kwa majina naitwa Dr. Nasoro Ismail Kaponta. Mimi jukumu langu ni kuratibu shughuli zote za malaria katika mkoa wetu wa Tabora. Na nianze tu kwanza kwa kushukuru kupata kipindi hiki muhimu kwa ili tuweze kutoa elimu kwa wanajamii na hasa wakazi wa Tabora waweze kuwa wanaelewa kile ambacho kinaendelea katika mkoa wa Tabora.
Ndugu msikilizaji, ni kwamba ugonjwa huu wa malaria katika mkoa wetu wa Tabora, kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2015 2016, hali ya maambukizi ya ugonjwa huu wa malaria ilikuwa ni 20%. Lakini kutokana na jitihada mbalimbali zilizokuwa zikiendelea ndani ya mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI, basi tuliweza kushusha ugonjwa huu wa malaria kutoka 20% mwaka 2015 2016 na mpaka kufikia 11.7% kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2017 2018. Lakini kwa mujibu wa utafiti uliofanyika mwaka 2022, hali ya ugonjwa huu wa malaria imeongezeka sana kutoka 11.7% kwa utafiti wa mwaka 2017 18 hadi kufikia 23.4%. Na kwa matokeo haya sasa mkoa wetu wa Tabora ukaonekana kuongoza kuwa na kiwango kikubwa zaidi cha malaria nchini. Na kwa kuzingatia hilo sasa, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI wakasema kwamba mwaka huu maadhimisho ya siku ya malaria duniani yafanyike katika mkoa wenye maambukizi makubwa zaidi nchini Tanzania. Na kama nilivyosema kwamba mkoa wetu sasa ukawa kinara katika maambukizo haya. Kwa hivyo wakatupatia taarifa kwamba sisi tutakuwa wenyeji wa maadhimisho ya siku ya malaria kitaifa, ambayo hii maadhimisho hufanyika kila mwaka.
Ndio.
Na tarehe ya maadhimisho ya siku ya malaria huwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 4 kila mwaka. Lakini kwa mwaka huu wa 2024 sasa Tabora tutakuwa wenyeji wa maadhimisho haya. Na maadhimisho haya yatafanyika katika viwanja vya sekondari ya Uyui. Hapo ndipo maadhimisho ya siku ya malaria yatakapofanyika. Lakini kutakuwa na shughuli za awali ambazo zitaanza kufanyika rasmi tarehe 24 kwa maana ya maonyesho, lakini pia kutakuwa na huduma mbalimbali ambazo zinahusiana na malaria, lakini pia kwa sababu tunashirikiana na wadau wengine mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa huu wa malaria, kutakuwa na huduma zingine mbalimbali. Kwa hiyo rai yangu ni waombe wanatabora wafike katika viwanja vya Uyui Sekondari kuanzia tarehe 24, watapata fursa ya kupata elimu ya mambo mbalimbali ya masuala ya afya, lakini kutakuwa na fursa ya kupima sasa ugonjwa wa malaria kwa ujumla wake. Na vipimo hivi vya magonjwa ya malaria ambavyo vitatolewa katika viwanja hivyo kimsingi vitakuwa ni bure. Sisi kwenye upande wa malaria ni kwamba matibabu ya malaria huwa yanatolewa bila malipo ya aina yoyote, bure kabisa.
Bure kabisa. Sawa. Kuna baadhi ya wananchi ilikuwa ni mwaka jana kulikuwa na ile ugawaji wa vyandarua.
Na
Sasa kuna baadhi ya wananchi walikosa, na wiki iliyopita hapa kuna ujumbe nilipokea kutoka kwa msikilizaji kutoka pale Uyui, alisema kwamba yeye alijiandikisha, lakini ilivyofika siku anaenda pale ofisini kuchukua chandarua chake anaambiwa hasomeki kwenye mtandao. Je, nadhani si huyo peke yake, watakuwa wengi. Sasa labda kutakuwa na utaratibu mwingine wa kuhakikisha labda wale waliokosa wanapata vyandarua, ama ni kutakuwa na hiyo huduma tu ya bure kupima hivyo. Na matibabu je, yatakuwepo? Ukikutwa na malaria hapo unapewa dawa labda ama inakuwaje?
asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri ambayo niuliza. Niseme tu kwamba ni kweli mwaka jana kwa maana ya mwaka 2023 tulikuwa na kampeni ya ugawaji wa vyandarua katika kaya, na sisi kama mkoa tulipewa malengo ya kuhakikisha kwamba tunagawa vyandarua hivyo, lakini pia tulipewa malengo ya kaya ambazo tulipaswa kimsingi tuzifikie, na tunashukuru Mungu mpaka kampeni hiyo inaisha, tulikuwa na jumla ya kaya zipatazo 459,741 na tuliweza kugawa vyandarua vipatavyo 1,797,022.
Hivi ni jumla ya vyandarua ambavyo tuliweza kuvigawa. Lakini nikiri tu kuwepo kwa changamoto wakati wa utekelezaji wa kampeni hii. Na changamoto kimsingi zilisababishwa na teknolojia ya mfumo ambao tulikuwa tunatumia sasa katika ugawaji wa vyandarua. Ni kweli kuna baadhi ya watu ambao kimsingi walijiandikisha lakini wakakosa fursa ya kupata vyandarua. Lakini hatujakaa kimya kama mkoa. Jitihada tunazozifanya ni kwamba sasa tunaendelea kukusanya idadi ya wale wote waliojiandikisha lakini wakakosa vyandarua. Tuweze kujua Tabora manispaa ni wangapi, Uyui ni wangapi, Igunga ni wangapi, ili tupate idadi yao kwa ujumla. Na kisha baada ya hapo tutarejea tena kwa ajili ya kutoa utaratibu sasa wa nini kitafanyika ili waweze kupata vyandarua vyao. Lakini utaratibu wa kukusanya takwimu halisi za wale waliokosa vyandarua unaendelea ngazi ya mkoa kwa kushirikiana na halmashauri zote za mkoa wa Tabora.
Tayari imeshaanza.
Ya, tumeshaanza.
Sawa.
Na
Labda kwa msikilizaji hapo watakuwa wanazunguka tena kwenye kaya ama itakuwaje?
tutatoa utaratibu kwa sababu tunajua zoezi la kuzunguka katika kaya linahusisha gharama. Sasa kwa sababu na kampeni imekwisha pita, nafikiri tutatoa utaratibu mzuri ili tuhakikishe kwamba yule ambaye alikuwa anastahili kupata chandarua lakini kwa bahati mbaya hapo sio kosa lake kimsingi akakosa chandarua aweze kupata kwa utaratibu gani. Tutarejea kwa ajili ya kuwajuza wakazi wa Tabora utaratibu wote ambao utatumika kupata vyandarua hivi.
Haya, swali langu lingine hapa lilikuwa linahusu hapo umesema kutakuwa na huduma ya kupima. Sasa nikataka kujua kutakuwa pia na matibabu bure ama ukikutwa na malaria unaambiwa labda nenda hospitali ama kila kitu kinamalizika hapo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme tu kwamba malaria iko ya aina mbili. Kuna malaria kali na malaria isiyo kali. Kwa hiyo malaria isiyo kali ni ile ambayo mtu anasema nimekwenda nimepima nimekutana na malaria lakini nimepewa dawa na daktari nirudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na dozi ya malaria. Hiyo tunasema ni malaria isiyo kali ambayo matibabu yake ni matumizi ya mseto. Lakini malaria iliyo kali ni ile ambayo baada ya daktari kukuona na kukufanyia vipimo kutokana na dalili unazoonyesha, anajua kwamba hii ni malaria kali. Kwa hiyo matibabu yake ni dawa za sindano. Sasa katika viwanja hivyo vya Uyui Sekondari, ni kweli tutafanya upimaji wa malaria bure bila malipo, lakini tutatoa matibabu ya malaria isiyo kali, malaria ambayo itaambatana na matumizi ya aru peke yake, yani mseto. Hiyo itatolewa pale katika viwanja pale bila malipo ya aina yoyote. Lakini kwa wale ambao kwa sababu tutakuwa na madaktari pale na mimi mwenyewe nitakuwepo pale nikiona wagonjwa. Kwa hiyo kwa yule ambaye atathibitika kuwa na malaria kali, utaratibu wa kumpatia rufaa ili aende karibu na kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya kupata matibabu sahihi kutokana na ugonjwa ambao atakuwa nao, basi utafanyika ili afike katika kituo na aweze kuendelea na matibabu ya sindano kutokana na malaria alionayo. Lakini kwa wale ambao watakuwa wanastahili kupewa vidonge tu vya malaria, basi matibabu na uchunguzi utafanyika katika viwanja vya Uyui Sekondari.
Sawa. Hapo sasa nimkumbushe msikilizaji namba ya kutuma ujumbe hapa 0746112235. Tuma swali, maoni hapo. Lakini kwa sasa hivi unayo nafasi pia, sawa. Unayo nafasi ya kupiga simu hapa 0782611178. Umemsikiliza hapa Nasolo Kaponta ameelezea kwa uzuri kabisa namna gani ambavyo uzinduzi huo wa siku ya malaria duniani utakavyokuwa na zile huduma ambazo zitapatikana hapo bure kabisa. Sasa nadhani ni tumsikilize pia dada hapa Esther Jacobo, ambapo kuna ile kwamba mtu haendi hospitali, mimi bwana naumwa tu hivi, ngoja ninunue tu hata Panadol nifanyeje hapa. Sasa wewe ukiwa sijajua kwa uzuri zaidi huko kwenye kipengele gani, utajitambulisha alafu utazungumzia swala zima la kuhusu vipimo vya malaria. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Esther Jacob Mtweve.
Ni mtaalamu wa maabara, pia ni mratibu wa huduma za maabara msaidizi mkoa wa Tabora.
Sawa.
Nina furaha kuongea na wanatabora, ila pia kuzungumzia swala zima la vipimo. Wengi tunaishi tukiwa tunaamini tunazijua malaria zetu. Kama ulivyouliza pale, inakuwaje mtu ya hiki kichwa ni malaria.
Tunakuwa tunajijua hiki kichwa hiki malaria.
Kiufupi, ili ujue kwamba una malaria ni lazima ufanye testi tunaita parasitological test, ambayo inatumia njia mbili za upimaji, either hadubini au kipimo cha haraka cha malaria kinajulikana kama MRDT. Hiki kipimo kinatumika kwenye vituo vyetu vingi kwa sababu ni kipimo cha haraka, majibu yetu tunayapata kwa haraka, ila pia ni kipimo affordable, nikiwa namaanisha kwamba kuna sehemu nyingine au vituo vingine vya kutolea huduma hatuna wataalamu wa maabara. Kwa hiyo kupima hiki kipimo cha hadubini kitamuhitaji specific mtu aliyesoma maabara. So kwa kutumia kipimo hiki cha MRDT kitatusaidia sisi kupata majibu kwa haraka, ila kujua pia kama sisi kweli tuna malaria. Ni washauri tu watu kwamba ni lazima upime kabla hujatumia dawa, kwa sababu ukitumia dawa ukaenda kupima, ndio ile mtu anakuja anakuambia mbona nimepima pale nimeambiwa nina malaria, nimekuja hapa nimeambiwa sina. Labda hukujielezea vizuri kwa daktari wako au hukupata muda mzuri wa kuongea na daktari, ila inashauriwa kama umetumia dawa lazima ukae siku 14 ndo uende ukapime. Ila kama hujatumia dawa ni rahisi sana kujulikana kama kweli una malaria au la.
Kwa nini kama ametumia dawa siku 14 ndo apime? Ni kitu gani kinakuwepo hapo?
Kwa sababu tuna daktari hapa, naomba aelezee vizuri kwenye upande wa dawa.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri zaidi. Kama alivyoelezea dada Esther ni kwamba ni kweli tuna vipimo hivi vya aina mbili, lakini kipimo cha MRDT tunakitumia pale ambapo mgonjwa anakuja kwa daktari kwa mara ya kwanza na kujieleza na kuonesha dalili za malaria. Ili tuthibitishe kwamba ana malaria au hana, tunatumia kipimo cha MRDT. Sasa kipimo hiki cha MRDT kinaangalia kimsingi kumbukumbu za wale parasite kwa maana ya Plasmodium kwenye damu. Sasa kumbukumbu ya yule mdudu inabaki kwenye damu hata kama mgonjwa amemaliza dozi za malaria kwa siku 14. Kwa hivi ndio maana sasa tunakuja na hiyo concept aliyosema kwamba kwa nini ni siku 14, ni kwa sababu uwezo wa MRDT kupima kumbukumbu za yule mdudu anayesababisha ugonjwa wa malaria kwa maana ya Plasmodium inaweza kukuweza kudetect kwa siku 14, lakini baada ya hapo sasa kipimo sasa kinakuwa kinakosa ule uwezo wa kumpiki yule mdudu. Kwa hiyo ndio maana sasa tunavyosema kwamba kama mgonjwa anarudi anakuja katika kituo, kwanza lazima umuulize, je, umetumia dawa za malaria ndani ya siku 14? Akisema ndio, sasa kipimo cha MRDT hatukitumi tena kwa wakati huo. Badala yake tunatumia kipimo cha harubini kwa maana ya BS ili kuweza kujua je, kuna wadudu wa malaria kwenye damu. Tunaposema kipimo cha BS tunaangalia damu, kwenye damu mle kuna wadudu. Lakini tunapotumia kipimo cha MRDT tunaangalia kumbukumbu ya mdudu wa malaria katika damu. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti iliyopo. Na hapa sasa kutokana na hii confusion ya watu kutokujua hii kwamba kipimo cha MRDT kinaendelea kuwa chanya kwa ndani ya siku 14, ndipo sasa tunakuja na changamoto ya malaria sugu. Kwa sababu mgonjwa mimi nakuja mara ya kwanza kwa daktari, ananipatia mseto, ndani ya siku 3 dozi imeisha. Kwa hiyo nikirudi tena na homa nyingine, pengine ni kwa sababu ya UTI, kwa sababu ya typhoid. Mtu mwingine naye anasema kwamba ngoja tuangalie malaria, anatumia tena MRDT. Lazima kwangu isome positive. Ananipa tena alu. Nikienda nyumbani ndani ya siku 3 tena narudi tena, bwana mbona homa bado ninayo, anacheki tena MRDT inaendelea kuwa positive. Mwisho wa siku anasema bwana, malaria yako ni sugu, haiponi.
Malaria yangu mimi imeshindikana.
Lakini jamani, mimi kama mratibu wa malaria nasema hivi, aina za malaria ni mbili tu duniani kote. Tuna malaria kali na malaria isiyo kali, na malaria inatibika. Na malaria inatibika. Hatuna malaria sugu, ila ni utaalamu wa kutumia kipimo gani kwa wakati gani Ndilo changamoto ambayo tulionayo. Ndio maana sasa tunasema kwamba hivi, kabla hujatumia dawa, kabla hujapata kipimo, mshirikishe mtaalamu ili akuelekeze ni kipimo gani kinafaa kwa wakati gani.
Hapo umesema kwamba hakuna malaria sugu. Na maswali kama mawili hivi. Kwanza kuhusiana na kunywa dawa kabla hujaenda kufanya vipimo. Je, ni dawa tu ya malaria ama ni dawa yoyote? Kwa sababu muda mwingine mtu anaweza akawa anajisikia maumivu ya tumbo ama kichwa akanywa hizi wanaita painkiller, akanywa tu dawa ya kupunguza maumivu alafu akaenda hospitali. Je, nayo hiyo inaweza ikafifisha vile bakteria? Alafu swali langu jingine la pili ni umezungumzia hapo kuhusiana na swali nalo kidogo linanichenga. Endelea kulijibu hilo alafu nitalikumbuka hili la pili.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Tunasema kwamba kitaalam ni kwamba sifa ya mtu kutumia dawa ni kwamba mtu huyo awe na dalili za ugonjwa fulani, lakini pia dalili hizo ziwe supported na majibu ya kipimo kinachothibitisha uwepo wa ugonjwa huo. Kwa hiyo ukiwa na sifa hizo mbili ndipo unapaswa kutumia dawa ya aina yote, iwe ya UTI, iwe ya typhoid, iwe ya malaria. Lazima hizi hatua mbili zifanyike. Sasa endapo mgonjwa atasema kwamba mimi bwana ninaumwa, nina homa tu, lakini hii homa itakuwa ni malaria tu, sina haja ya kwenda kupima. Anatumia malaria, anatumia dawa za malaria kwa mfano, lakini kumbe wakati huo ana UTI. Nini kinachokwenda kuzalishwa ni kwamba anatumia dawa ya malaria, lakini kumbe homa yake inasababishwa na UTI, inatokana na UTI. Au anakunywa dawa ya malaria, lakini kumbe homa yake wakati huo inasababishwa na typhoid. Kumbe anatibu ugonjwa sio kwa dawa sio. Tafsiri yake ni kwamba anakwenda kutengeneza tatizo la usugu wa dawa ambalo ndio tatizo kubwa zaidi. Sasa baadaye sasa unapokuja kupata malaria yenyewe, sio unakwenda kupata malaria yenyewe, maanake dawa zile za malaria hazikusaidii tena, kwa sababu tayari umekwisha kuzitumia mara nyingi na wale vimelea wameshapata usugu wa zile dawa. Na kimsingi sasa ndio unaweza kushangaa pale tunakupatia dawa za malaria lakini hupati nafuu kwa haraka, kwa sababu tayari umekwisha tengeneza usugu wa dawa, au kitaalamu tunasema resistance. Na ndio maana tunasema kwamba tupime kwanza ili tujue homa iliyopo inasababishwa na nini, ili mtu atumie dawa sahihi kutokana na ugonjwa alionao.
Sawa. Shida ni nini?
Lakini kikubwa zaidi, sambamba na hilo, akamilishe dozi, sio kuishia njiani.
Sawa, swali langu la pili lilikuwa linahusu kwamba umesema kwamba hakuna malaria sugu. Kuna huko mtaani ndugu zetu tunaona kwamba inatokea tu mtu anakuwa anaumwa, inafikia stage anakuwa kama vile anaweuka fulani hivyo, anasema malaria hiyo imekuwa sugu, imepanda hiyo. Sasa hapa nimeshtuka kidogo, kumbe hakunaga malaria sugu.
Hakuna malaria sugu, ila tuna malaria iliyo kali na malaria isiyo kali. Kwa hiyo moja ya dalili kweli ya malaria ambayo ni kali, moja ya dalili ni kwamba kuna kitu tunaitwa cerebral malaria, malaria kupanda kichwani. Ndio hiyo sasa dalili yake. Sasa mtu anakuwa kama amechanganyikiwa fulani, anakuwa anaona vitu ambavyo sisi wengine wazima hatuvioni, yeye anakuwa anaviona, anakuwa anaona kama maluelue fulani. Kwa hiyo hiyo ni moja ya dalili ya malaria kali. Lakini dalili nyingine ya malaria kali ni kwamba pamoja na dalili za kuchoka, sijui kukosa hamu ya chakula, mtu ukimwangalia kwenye macho yake hivi anakuwa na manjano. Kwa hiyo hiyo ni moja ya dalili ya malaria kali, yani tunasema jaundice. Lakini pamoja na kuwa na dalili za homa, kukosa hamu ya chakula, maumivu ya viungo, mtu mwingine anakuwa na dalili zingine za kizunguzungu. Anakuwa na kizunguzungu. Kwa hiyo ni kwamba hivi anakuwa na dalili pia za upungufu wa damu. Hiyo ni dalili pia ya malaria iliyo kali. Lakini bado naendelea kusisitiza kwamba hatuna malaria sugu. Malaria sio ugonjwa sugu. Tunaposema ugonjwa sugu ni ugonjwa ambao anakaa nao mtu kwa muda mrefu. Hiyo ndio sugu. Lakini malaria ni ugonjwa ambao unatibika ndani ya muda mfupi endapo tu utachunguzwa kwa kipimo sahihi, utapewa dawa sahihi kwa wakati sahihi na utatumia dozi kama ulivyoshauriwa.
Sawa, ni vizuri kufanya vipimo ili uweze kupewa dawa ambayo ni sahihi na uweze kutibu. Sio unakunywa dawa kumbe unakunywa unaweza ukawa muda mwingine unakunywa dawa sahihi lakini kwa ugonjwa ambao sio sahihi. Ehe, kwa hiyo ni muhimu kufanya vipimo msikilizaji, ili uweze kupatiwa dawa ambayo inaendana na ugonjwa ambao uko nao. Usihisi tu maumivu ya tumbo basi unajua kabisa hivi ni vidonda vya tumbo, unakimbilia duka la madawa, unachukua vidonge, una meza, unakuwa unatengeneza usugu. Mwisho wa siku utakuwa ni mtu unaweza ukajikuta una ka library kadogo kadawa ndani. Yaani wewe ukifunua hivi, kuna dada ukiingia kwenye dressing table zao utakutana na Panadol, utakutana kila dawa ipo hapo, dawa ya tumbo, kichwa, sijui maumivu ya jicho, sijui ni kila dawa ipo. Yaani yeye kidogo tu ananunua dozi nzima anaweka ndani, kidogo tu dawa, kidogo dawa. Na wakati mwingine unaambiwa mwili unachoka, sio kwamba kila maumivu unatakiwa umeze dawa ya kupunguza maumivu. Muda mwingine inatakiwa tu uchukue muda upumzike, ama unywe tu maji upumzike, mwili unachoka nao. Ehe. Na nikushukuru sasa msikilizaji, kwa sababu muda nao sio rafiki, naona mambo sawa, naona muda umekimbia kweli kweli, tumedakiwa muda umeisha kabisa, kwa sababu kuna wengine huko nje wanatusubiria. Basi nikushukuru tu msikilizaji kwa kushiriki na sisi, lakini pia niwashukuru madaktari ambao wameweza kuhudhuria hapa leo na kutoa somo kwako wewe msikilizaji kuhusiana na malaria. Na pale mwanzoni uliweza kusikia kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu. Leo tumekuwa na bahati tuseme ya kuweza kujuzwa ama kupata elimu kuhusiana na magonjwa mawili kwa wakati mmoja. Tarehe 25 ndo siku ya ugonjwa wa malaria duniani, na kitaifa inafanyika hapa mkoani kwetu Tabora katika viwanja vya shule ya sekondari Uyui. Kutoka hapa tulipo mpaka hapo viwanja vya Uyui sio mbali sana. Kwa mgeni, kwa wewe ambaye unanisikiliza, kama utafika, ukishafika Tuwasa basi ni jirani, ama tuseme Tuwasa, yeah, Tuwasa. Ukishafika Tuwasa pale uweze ukapotea, hata ukiuliza tu mtu anakuelekeza. Na kama ambavyo umesikia hapo, kutakuwa na huduma za kupima ugonjwa huu wa malaria bure kabisa, na kwa wewe ambaye utakuwa na malaria ambayo sio sugu, sio kali, basi utapatiwa dawa. Lakini kwa wewe ambaye utaonekana una ugonjwa huo umezidi bwana, hali sio nzuri, basi utapewa rufaa ya kwenda kupata matibabu zaidi hospitalini. Ehe, fika hapo upime, unaweza kumbeba ndugu jamaa pamoja na rafiki yako ili muweze kujenga afya. Rafiki yako atakapokuwa na afya nzuri, basi wewe pia utakuwa na furaha, ndugu yako pia, uchumi wako, kwa sababu hautapigiwa simu bwana fulani anaumwa huku inatakiwa tuchange nini. Afya tu ikiwa nzuri, basi mambo yanaenda vizuri kabisa. Huyu anasema habari za studio, ni Doto Maulidi kutoka Kabila Mirambo. Anasema madaktari wengi wamekuwa hawako makini sana na kumpima mgonjwa. Akishamweleza tu jinsi anavyojisikia na kupatia dawa kabla ya vipimo. Bwana unaumwa, okay. Hii hapa kanywe. Sasa yeye anasema nadhani kwa elimu hiyo mliotoa itawasaidia madaktari pia kuwa makini. Yeye tu ni maoni yake hayo. Wengi ni kweli wapo, ukifika bwana, mimi najisikia vibaya hiki na hiki, kingine hamna kingine kinachouma, anakuorozeshea pale sasa na kuandikia dawa bila vipimo. Kwa hiyo hii inaweza pia ikawa hii tabia ya kwenda kununua dawa inaweza pia inachangiwa na madaktari kwamba hata nikifika tu wataniandikia dawa nitarudi. Na pengine zile dawa sawa zinaandikwa na mtaalamu, lakini yeye anaandika kwa kukisia kwamba inaweza ikawa ni ugonjwa fulani, kwa hiyo kama ni ugonjwa huu dawa hii hapa itakuwa bora kwake. Wakati huo vipimo havijafanyika.